Ndugu zangu katika Kristo, karibuni katika tafakari yetu siku ya leo, siku ya Jumamosi ya tarehe 6 mwezi wa 11 mwaka 2021. Basi ndugu zangu, tunapata nafasi tena ya kutafakari pamoja siku hii, lakini tukiendelea kuomba maombezi ya moyo safi wa mama yetu Bikira Maria, kwa kuwa ni Jumamosi ya kwanza ya mwezi, moyo wa mama mpendelevu, mama yetu Bikira Maria, mama ambaye tulipewa na mkombozi wetu Bwana wetu Yesu Kristu, tukimwomba mama atuombee na sisi, yeye ambaye amevikwa taji ya utukufu mbinguni na mwanaye Bwana wetu Yesu Kristu, na sisi atuombee siku moja tuwe pamoja na wao, tuweze kumsifu na kumshukuru Mungu kwa maisha ambayo tumeishi duniani. Lakini basi mama anapotuombea na Mwenyezi Mungu atutie nguvu ya sisi pia kuwa na mioyo safi, ya sisi pia kuwa na mioyo ile ambayo inaendelea kuitikia sauti ya Mungu na kuweza kuishi maisha mema na mazuri. Yesu Kristo anatusaidia leo hii akituambia hakuna mtu anayeweza kutumikia mabwana wawili, kwa maana atamchukia huyu na kumpenda huyu, atashikamana na huyu na atamdharau huyu. Kumbe basi itusaidie leo kujua sisi tunaopaswa tumtumikie nani. Leo hii tumefika mwisho kabisa wa barua za Mtume Paulo kwa Warumi. Nini ambacho Paulo amekifanya kwa Warumi? Ilikuwa zaidi ni kuwapelekea tu Injili, kuwapelekea tu habari njema. Paulo aliwapelekea tu ujumbe wa Mungu na makuu aliyotenda Mungu Warumi hawa, ili waweze kuyajua na wao waweze kuyapokea. Kwa hiyo Paulo ameenda tu kuwasaidia Warumi wajue, ameenda kuamsha imani yao Warumi hawa, ya kwamba wajue Mwenyezi Mungu aliwaumba, aliwachagua tangu awali watu hao wawe watakatifu, na hivyo wanaitwa kuwa watu wa Mungu, watu wa milki yake Mungu, wasifanye jambo lingine lolote isipokuwa lile tu ambalo analitaka Mwenyezi Mungu. Na hii inabakia pia kwetu sisi kuwa waaminifu, waaminifu kwa Mungu, kuyatolea maisha yetu kwa ajili yake, kuyatolea maisha yetu kwa ajili ya Injili. Paulo anapambana kweli kwa nguvu zake zote kuelezea vizuri mafumbo haya matakatifu. Paulo anataka watu wote waongoke, watu wote wakombolewe. Itusaidie na sisi pia kuwa wamisionari wa kweli. Itusaidie pia na sisi kujitoa kwa ajili ya wengine. Itusaidie pia na sisi kupiga mbio kwenda kwa watu wengine ambao bado hawajalisikia neno la Mungu. Sisi tuwe watangazaji wa habari njema. Sisi twende tuwatangazie watu makuu ya Mungu kama Paulo alivyofanya. Naamini hawa Warumi wengi waliongoka kwa sababu ya maneno ya Paulo. Je, mimi na wewe wakina nani wataongoka kwa sababu ya maneno na matendo yetu? Yesu anasema hakuna awezaye kutumikia mabwana wawili. Paulo alikubali kumtumikia Yesu Kristo pekee. Je, mimi na wewe bado tunataka tutumike na shetani? Je, mimi na wewe bado tunataka tuendelee kutumika na ulimwengu? Kwa nini tusione haja ya kuamua kumtumikia Bwana wetu Yesu Kristo? Maisha ya thawabu na maisha yenye heri yatokanayo kabisa na imani yetu. Na basi yeye mwenyewe Yesu Kristo atusaidie kama maneno ya Paulo ambayo anayasema katika Warumi ile sura ile ya 12, pendo na lisiwe na unafiki, lichukieni lililo ovu, mkiambatana na lililo jema. Pendo na lisiwe na unafiki. Tusiwe na unafiki kwenye kupenda, kumpenda Mungu na wenzetu. Tulichukie lililo ovu, tukiambatana na lililo jema. Huo ndio Ukristo ambao Paulo aliwahubiria Warumi. Huo ndio Ukristo ambao Paulo anatuhubiria hata sisi leo. Huo ndio Ukristo ambao Yesu anatuambia pia tusiambatane na bwana mwingine isipokuwa yeye, na tutoe utumishi wetu kwa Bwana wetu mmoja tu, Yesu Kristo. Na basi Mungu atubariki sote tuweze kuwa Wakristo kweli. Ule moyo safi wa Maria unaotuombea na sisi tuweze kufanana na huo. Ewe ndugu yangu katika Kristo, chagua kumtumikia Yesu pekee. Na sisi tuseme kama Yoshua, mimi na nyumba yangu nitamtumikia Mungu peke yake. Na akubariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Asante.